Imekuwa ni kawaida kwa wananzengo kumsema Zuchu juu ya muonekano wake, mavazi yake pindi ambapo anapotoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu wengine wamekuwa wakisema kwamba huenda madesigners wake wale ambao huwa wanamdesign kabla ya kutoka basi hawafanyi kazi vile ambavyo inavyopaswa kuifanya. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Zuchu nguo huwa hazimpendezi kwa namna moja ama nyingine, ndio maana hata akivaaje hapendezi. Watu wana maneno mengi sana kuhusiana na bidada huyu Zuchu na muonekano wake ule ambao yupo nao, na watu wengi wamekuwa wakimuonesha namna gani ambavyo wanasema kwamba hapendezi kwa namna moja ama nyingine. Sasa ameona isiwe tabu, ameamua kuanza kuvunja kabati, ameamua kuanza kuonyesha Watanzania kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapendeza, wanavaa vizuri, miongoni mwa watu ambao wakiamua kuvunja kabati na kupendeza basi they can do, na wanapendeza kweli kweli, wanapendeza na watu wanawasifia. Ndivyo ambavyo walivyoonekana siku za hivi karibuni kwenye moja ya video ambayo ilimuonyesha akiwa yupo amependeza, amevalia ni kama abaya fulani hivi ambalo kwa namna moja ama nyingine limetoka juu mpaka chini, ameweza kumechisha na mkoba kake kwenye mkono. Kwa hiyo ni dressing code fulani hivi ambayo imekamilika kwa namna moja ama nyingine, ambayo watu wameona isiwe tabu bwana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna wakati hata kwenye mabaya kuna wema pia ndani yake. Kwa hiyo Zuchu ameonekana kuwa ni mdada ambaye kwa mara nyingine tena ameweza kupendeza na Watanzania wameweza kumheshimu, lakini pia kumpa hiyo heshima kwamba bwana, leo umedress well, leo umependeza, tofauti na vile ambavyo huwa unavaaga siku zote. Lakini mjadala ni kwamba wengine wanaamini kwamba Zuchu huwa anapendeza, ni chuki tu za watu wachache ambao wanaamua kutokumkubali Zuchu. Lakini wengine wanasema kwamba Zuchu huwa hapendezi na ndio maana leo alivyovaa amependeza tofauti na vile ambavyo huwa anavaa siku zingine. Kwa hiyo watu wana mitazamo tofauti, watu wamekuwa na maneno tofauti juu ya vile ambavyo Zuchu anaonekana, muonekano wake kwa namna moja ama nyingine. Leo anapendeza, lakini siku nyingine anakuwa hapendezi kwa kile ambacho watu wanachokizungumza. Na madesigner wake ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanampendezesha Zuchu, na haya maneno maneno kutoka kwa watu basi yakosekane. Na by the way, ni kawaida tu kwa watu, kwa sababu Zuchu ni icon, ni superstar, na ukiwa superstar kubali kuweza kuzungumzwa vibaya, kuweza kuzungumzwa vizuri. Kubali kuna watu ambao watakupenda, kubali pia kuna watu ambao hawatokupenda, na ni kawaida kwa superstar yeyote yule duniani. Na hata superstar tu, hata kwenye maisha ya kawaida ya huku ambako tunaishi duniani, hakuna mtu ambaye anapendwa na watu wote duniani. Kuna watu ambao watakukubali, kuna watu ambao watakuchukia, kuna wale watu ambao hata wakikuzungumza vipi vibaya hawatakukuacha, hawatakuwa mbali na wewe, wanakukubali vibaya. Lakini kuna wale watu ambao hata ukitenda wema kiasi gani, wenyewe lazima wawe mbali na wewe tu, kwa sababu ni kawaida katika maisha ya ulimwengu. Hakuna dunia ambayo utapendwa na wote, hakuna dunia ambayo utachukiwa na wote, ni 50 kwa 50. Na by the way, maisha yanaendelea as normal as usual. Kwa bidada Zuchu basi kwa mara nyingine pia ameweza kupendeza mpaka watu wameanza kukubali kile ambacho anachokifanya kwenye muonekano wake wa kila siku siku hizi ambazo anazoishi. Na wengi wanasema kwamba ni bidada ambaye ameanza kuimprove katika eneo hilo tofauti na vile ambavyo alivyokuwa zamani kipindi anaanza muziki, lakini pia kipindi ambapo anafanya harakati za kukua kimuziki alikuwa bado hajajua namna gani ya kuweza kudress kuendana na umaarufu wake, kuendana na thamani yake na brand yake ambayo tayari ameshajijengea katika tasnia hiyo ya muziki hapa nchini. So unajua pia namna ambavyo una dress kuna jenga brand, kuna jenga vile ambavyo watu wanakutazama, tofauti na vile ambavyo mtu anakuwa na dress kawaida inakuwa ni tofauti sana, kwa sababu brand pia thamani yake inakuwa kwa ajili ya muonekano vile ambavyo unavyoonekana. Ukionekana vizuri basi kuna namna ambavyo thamani ya brand yako inavyokuwa. Ukionekana kawaida casual, kuna namna ambavyo thamani ya brand yako ambavyo inavyo drop. Sasa utachagua wewe, uchague brand yako kukua au brand yako kuweza kudrop. Ni wewe kusuka au kunyoa na kuweza kukubaliana na kipi ambacho wewe umeamua kwenda nacho kati ya hivyo viwili, kwenye kukua au kuweza kudrop na kuwa na brand ambayo ni ya kawaida. Lakini watu wamekuja na mitazamo tofauti sana juu ya bidada Zuchu kuweza kuonekana na muonekano huu mpya na wa kupendeza na kuweza kuwavutia watu wengi. Watu wameweza kutoa ya moyoni, hisia zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kumuona Zuchu alivyopendeza, na wengi wameenda mbali na kusema kwamba jamani, Diamond huenda anagharamia sana hapa, ndio maana anapambana bidada huyu kuendelea kuwa bora, kuendelea kuwa mrembo kama hivi ambavyo anaonekana. Lakini wengi wamesema kwamba Zuchu huwa anapendeza, na wengine wanasema kwamba leo Zuchu ndo ameweza kuvunja kabati tofauti na vile ambavyo huwa anavunja huko nyuma. Nyuma huwa anavunja kawaida, lakini kwa siku ya leo basi Zuchu ndio ameweza kuvunja kabati kuliko siku zote ambazo watu wameanza kumuona. Nitadai, lakini pia nitaomba maoni yako wewe pia mtazamaji mara baada ya kuweza kumuona Zuchu katika hii video clip ambayo imeweza kusambaa. Anasema hiyo pochi asiona Mange, ameweka na emoji tatu za kucheka. Mwingine anasema kwamba huwa anapendeza sana, basi tu wana mzengo ni visa vyao, sijui wanaona wivu yeye kuwa na Diamond. Mwingine anasema kwamba subiri Mange amke atuambie kabeba famba original maana hana dogo. Mwingine anasema kwamba sasa ile siku alishindwa nini kuvaa hivi, anatupa wakati mgumu mashabiki zake kumtetea, halafu kumbe anayaweza mambo ebo. Unaweza kuona star haimkatai mtu hata siku moja. Anasema star haimkatai mtu hata siku moja. Mwingine anasema kwamba Zuchu sawa, mashallah, moyo wa Diamond pendeza sana, mtoto wa kopa, akika na maimoji mengi ya makopa. Anasema hiyo pochi subirie tamko kwa Mange. Mwingine anasema kwamba ngoja dada wa Ulaya amke aje aseme alo pochi ni OG au famba. Mwingine anasema he he he. Mwingine anasema pochi limejaa sabuni za biashara zito mpaka kapinda bega. Jamani, ulimwengu hawanaga dogo, ulimwengu ana mambo sana, wananzengo wana mambo sana juu ya masuperstar wao. Kwa hiyo unaweza kuona comment za watu ambazo wengi wanakuwa wanazizungumza, lakini hata pia kwenye comment ukisoma tu unajua kwamba Tanzania hatuaminiani. Utasikia kwamba huenda pochi sio OG ambayo ameibeba. Kwa hiyo hatuna imani na wenzetu pia, wala hatuamini kwenye vile ambavyo watu wanakuwa wanavifanya. Lakini wengine pia wameweza kuonyesha appreciation kwa kile ambacho alichomuona nacho Zuchu na kusema kwamba mbona siku zingine huwa address hivi kama vile ambavyo amedress leo, na kuwapa wakati mgumu mashabiki zake kuweza kumtetea kwa watu ambao wanamsema vibaya kwamba Zuchu hapendezi. Lakini mashabiki ambao wapo Royal wamekuwa ni watu ambao wanamtetea kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba Zuchu hasemwi vibaya, na pindi ambapo anasema vibaya basi wanasimama mstari wa mbele kuweza kumtetea juu ya muonekano wake. Kwako wewe imekaaje mtazamaji? Dondosha comment hapo chini, lakini muhimu pia kuendelea kusubscribe na kushare maudhui haya kwa wengine wa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu. Marjo TV, sehemu ambayo unapata taarifa za masupasta nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.